Wakati nipo Chadema hakuna mtu amenilazimisha. Tuko katika harakati kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Popote pale ambapo upo, uwatetee wananchi. Popote pale ambapo upo, sauti ya wananchi kupitia wewe isikike. Asanteni sana ndugu wanahabari, kwa sababu kwa kufikia hapo mimi nimesimamishwa na chama ngazi ya wilaya kinyume na utaratibu, kwa sababu kichama ngazi ambayo inahusika na mimi moja kwa moja ni ngazi ya msingi. Unaelewa eh? Kitoka ngazi ya msingi tawi itajiridhisha. Kitoka ngazi ya tawi itaenda kwenye kata, kata itaenda wilayani, wilayani mkoa. Sasa kwa namna ya scenario jinsi ilivyo, kamati ya maadili haijakaa ikapitia haya yaliyotokea wakati wa uchaguzi na hizi tuhuma, ikajiridhisha, ikaniita, ikaniandikia barua. Kwa sina barua yoyote ambayo inanielezea mimi kwamba nimesimamishwa. Nasikia tu taarifa. Kwa sababu ya hilo nikaona niwaite waandishi wa habari tuzungumze ili niwatoe wasiwasi wanatanga. Mambo yanayozungumzwa ni tofauti tofauti, lakini moja ya mambo ambayo yananihusu katika hizo tuhuma, maana tuhuma haina uhalisia. Unapotuhumiwa haina maana ya kwamba uko guilty moja kwa moja, no, haiko hivyo. Ni juzi tarehe 1 tuliitwa halmashauri, kitu kama hicho. Nilipokea mwaliko kama mgombea. Bwana, kuna presi ya kuzungumza na wanahabari juu ya uchaguzi. Mimi nikatoa maoni ya scenario nzima ya zoezi la uchaguzi lilivyofanyaje, lilivyofanyika. Umeelewa eh? Baada ya hapo ndo chama kikakaa. Mimi sikuitwa na chama kwamba kwa nini umeenda kwenye press ukazungumza ya kwamba wewe bwana, kwa nini umeenda kuzungumza na wanahabari? Umeelewa? Nienda pale mimi kama mgombea. Umeelewa? Kuzungumza yale ambayo nimeyaona, ya nimeyapitia. Sawa. Hiyo ikawa ni moja ya sababu ya chama kini. Lakini nilitaka mimi wangefanya vizuri kama kuniandikia barua ya kunihoji, alafu mimi ile barua niijibu. Yale majibu ya barua yangekuwa hayaridhishi, ngazi inayofuata ingehusika nidhamu. Umeelewa? Ingeweza kupata picha nzuri. Lakini tuhuma zingine ni kwamba mimi nimewauza wagombea. Ile awali ambayo nilizungumzia. Sasa mimi nahusika vipi kuuza wagombea? Mimi si katibu wa jimbo. Mimi ni katibu wa chama mstaafu ngazi ya mabaraza mkoa. Sihusiki katika kuratibu, nahusika katika kukisaidia chama kupata ushindi maeneo yote ambapo mimi nipo. Sijui naeleweka vizuri. Sasa hawa nane walijitoa, mimi nilikuwepo. Mimi mwenyewe nilienguliwa. Sasa nawezaje mimi kurubuni chama hapa? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo vina nipa mashaka. Swali lingine ndugu wanahabari.
Mwelekeo wako kisiasa sasa mara baada ya kusimamishwa ndani ya chama.
Mwelekeo wangu wa kisiasa baada ya wiki moja nitawaita waandishi wa habari. Naomba niwe na promise na hilo, kwa sababu nitaandika barua ndani ya chama kuomba taarifa rasmi, umeelewa, ya kilichotokea, kwa sababu amekaa kikao ambacho si halali. Nitaiandikia barua ofisi ngazi ya, kwa sababu imekaa ngazi ya jimbo, mimi nitaiandikia ngazi ya mkoa ambao ni ngazi ya juu ya jimbo, kama rufaa ya adhabu ambayo ya kusimamishwa mimi. Lakini pia kutakuwa kuna nakala ambayo nitaenda kwa katibu mkuu taifa, kanda pamoja na mkoa na jimbo husika, na nakala yangu nitabaki nayo mwenyewe.